Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia wananchi wa wilaya ya Ileje kwamba serikali itajenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mpemba hadi Isongole. Ameyasema barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 58 ni muhimu kwa maendeleo ya taifa, kwani itafungua fursa za kiuchumi na kupunguza kero ya usafiri kwa wananchi. Majaliwa ameyasema hayo Jumamosi alipozungumza na wananchi wa wilaya ya Ileje kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa stendi.
Mlikuwa nataka barabara gani? Hii ya kutoka nani Mpemba mpaka Isongole? Majibu ninayo. Ileje oye! Mpaka niseme hamjaenda pale mkaona lile bango kwamba kazi imeanza. Tumeshampata mkandarasi, tumemlipa hela ya awali, ameshakuja anajenga kambi, anapiga lami kutoka Mpemba mpaka Isongole. Wewe uko Ileje hapa, teleza tu mpaka Tunduma huko. Taki tena watu mpate shida. Nunua tu gari hata ile ndogo. Sasa unateleza tu harrrr, Mpemba, unaenda kupumzika Tunduma au Vwawa makao makuu ya mkoa. Na unarudi kutoka saa 12 saa 1 huko hapa, hakuna shida. Ileje oye! Barabara lami inajengwa, vijana mmesikia eh? Na barabara hizi sisi sasa hivi tuko kwenye operation kali